Najua kama tunaheshimiana, unaniheshimu kama mdogo wako na kuheshimu kama kakangu, ila lengo la kukuita hapa ni kuhusiana na binti ambayo umemtolea posa.
Bila shaka unamzungumzia Rahma.
Ya, huyo huyo.
Ehe, amefanyaje?
Nimewahi kumkuta anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Rahma mchumbangu?
Ndiyo.
Ehe, uliwakuta katika mazingira gani na wakiwa wanafanya nini?
Yaani mazingira ambayo niliwakuta wameshikana, wanapeana romance.
Katika hilo tukio ambalo wewe umeliona, Rahma alikuwa katika upande upi? Yaani ndo mfanyiwa hayo mapenzi ama alikuwa yeye ndo mfanyaji wa hayo mapenzi?
Rahma yeye amesimama kama mwanamke na huyo mwingine ndo amesimama kama mwanaume.
Na huyo ambaye alisimama kama mwanaume, ambaye alikuwa anamtumia Rahma kama mwanamke ingali huyo naye ni mwanamke, anaitwa nani na yukoje?
Kabindi hivi fulani kembamba, sio mrefu sana, ambaye anawekaga bleach alafu amenyoa pembeni. Anapenda sana kuvaaga sana nguo za kiume, ndo waga naye jihusisha naye kwenye mapenzi ya jinsia moja.
Na baada ya wewe kuliona hilo tukio ulichukua hatua gani?
Nilijaribu kwenda kwa mama yake nikamweleza kuhusiana na binti yake vitu anavyovifanya, lakini mama yake hakunielewa.
Hakika wazazi wengi mara nyingi huwa hawaamini sana uovu wa watoto zao. Hata kama mtoto wake amefanya uovu wa kitu fulani, ukienda ukashtaki, mzazi hakubali. Hata umkamate na kidhibiti kama amekuwa mwizi, ukipeleka taarifa kwa mzazi wake pia anakataa. Mara nyingi inakuwaga hivyo. Kwa hiyo mama yake na huyo binti ambaye unasema ndo tomboi mwenyewe, ni ngumu sana kukubaliana na hali ya mtoto wake anayoifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu, ukiwaona tena wakataze, na nakuagiza kama utamuona Rahma akiwa anafanyiwa hilo jambo, kuwa mkali, yaani ikiwezekana hata kumpiga mpige.
Kaka, yule ni mchumba wako, mimi nitawezaje kufanya hicho kitu? Angara na familia. Je, familia yake ikinichukulia hatua?
Una kila sababu za kupinga kwa sababu unaishi sana kiudugu nation, sio kitu kibaya, lakini mimi ninasema hivyo ni mchumba, nimeshamtolea barua kwenye familia yake na zimebaki taratibu ndogo sana mimi kwenda kumchukua. Hivyo basi kwa sasa mimi nina mamlaka naye, upo uwezekano wa kumkataza, kumpa adhabu yoyote kama amekosea, na hata kama nikitaka kwenda kumchukua hata saa 8 za usiku aje nyumbani kwangu pia inawezekana, kwa sababu nipo katika nusu ya hitimisho la ndoa. Labda kama ya utawaona wakifanya hayo matukio yao na wewe ukawa unapenda kuona, manake wapo binadamu ambao wakati mwingine wanapenda sana kuona vitu vya watu, hasa vinavyohusiana na mapenzi. Na ndio maana kuna wakati wale wanaotumia simu kubwa, asilimia 90 kwenye simu zao kuna zile video za mahusiano, yani mapenzi, na wanatumia muda wao sana wanaangalia. Unakuta dume zima au mama mzima amekaa anazubaa anaangalia vitu vya wenzake, yani anachokiona ndicho ambacho inawezekana wakati mwingine yeye ndo anakifanya tena kila siku, ila kuona yeye ndo anaenjoy sana. Binadamu wa hivyo tuko wengi. Asante bwana.
Okay, poa. Mama, kilichonileta hapa ni taarifa kuhusiana na binti yako. Zedi anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Majuzi nimemkuta amesimama na binti kichochoroni, wanafanya mambo ambayo hayaeleweki. Mama, naomba kana binti yako umkanye kuhusiana na hayo mambo.
Wewe kijana, una ushahidi na hilo unalozungumza? Binti yangu mimi sio wa hivyo kama unavyosema wewe, umemkuta anajihusisha kimapenzi ya jinsia moja. Hayuko hivyo binti yangu. Sikatai, binti yangu sawa anavaa suruali kama mwanaume, lakini huko unakozungumzia mbona mbali sana. Binti yangu sio wa design hiyo. Au umetumwa huko ulikotoka?
Mama, mimi sijatumwa na mtu yoyote.
Sasa una ushahidi gani na hili?
Kitu ambacho nakwambia ni kitu ambacho na uhakika nacho, ambacho nimeshuhudia kwa macho yangu.
Kwa hiyo wewe kijana ukisimama na kijana mwenzio tayari unajihusisha mapenzi ya jinsia moja. Mwanangu ana haki ya kuongea na wasichana wenzake. Yule ni mtoto wa kike hata kama anavaa suruali. Lakini sio hayo unayomhukumu wewe. Maana nawaoneni sana hapa kitaani. Kukicha tu Zedi, kukichwa tu Zedi. Jamani, nahisi hasira mimi, nahisi hasira na haya mnayozungumza kila siku. Kwa nini mnamhukumu binti yangu? Eh? Yaani unaniletea mambo ambayo ya t-shirt yako ulilovaa. Hebu kwenda. Kwenda. Ondoka hapa. Unaniletea mambo meusi mimi hapa. Zedi Zedi. Kumbe wambea mpaka watoto wa kiume wapo. No, hamna haya. Kila siku mtoto wangu mimi tu. Kwani mtoto
Astaghfirullah. Hebu sogea huko wewe. Sogea huko.
Ujio ulikuwa wa kwako. Nimekuja kukutambulisha kwamba huyu ndo mchumba wangu, nataka upate ruhusa kutoka kwako ya kuoana.
Binti yangu, kwani nimekosea wapi katika kukulea mwanangu? Kosa langu ni lipi mimi katika malezi yangu kwako? Mama, hivyo ndivyo nilivyokulea? Jamani, walimwengu, hebu nifundisheni basi kulea ili nimlee binti yangu mimi abadilike. Hakika amenishinda, amenishinda.
Baba, kama unahisi kwamba nakukwaza, niruhusu mimi na huyu kijana tuoane ili niweze kuhama hapa kwako, kwa sababu naona kama nakukera vile.
Hayo siyo maisha. Hapo upo katika ukingo wa shimo la moto, binti yangu. Tazama, kama utateleza kidogo tu utadumbukia ndani ya shimo la moto. Mama, badilika, ondoka katika hayo maisha, siyo maisha yako mwanangu. Na we kijana, si nilishakukataza kuwa na binti yangu mimi? Hivi ni nini unachokitafuta wewe katika maisha yangu?